Kwa majina naitwa Sandraka Mithino Ntwara na nilikuwa hapa hii ajali ikihappen. Mimi nimetoka kwa shamba yangu vizuri sana. Nikakunja venye nakunjanga, nikaingia nikasalimia bibi yangu. Akinimwagia chai kwa mbeleka. Tukasikia huko nje pa! Kamo. Wacha. Ngari imekongana ikapita na ila vitano. Eh? Mimi kama mkubwa hii area, mimi najulikana kama women rapist.
Women representative.
Oh, women rep. Na mimi pia watu wananiita hii area kama Musa. Unaona?
Unamaanisha MCA?
Hiyo MCA. Sasa mkubwa kama mimi ajali inaweza kuhappen nikatae kuja kusema nini imehappen. Sinda ni moja. Ngari ya miraa imetoka Meru. Inapeleka miraa Nairobi. Kuna mwingine ile taxi ya miraa pia imetoka inakuja. Wakasimama kwa barabara. Dereva anaomba mwingine moto ya sigara. Nani aombanagi? Akimuomba moto ya sigara kama venye Kenya inaomba China mandeni, akimuomba moto ya sigara, kuna mjinga mtu hapa nyuma. Hizi gari za Meru zinaendeshangwa vibaya sana.
Stupid.
Sasa kwambia OCS wa huku na base commander, hizo gari zinafaa zizikwe. Maana huwezi kuona hii ni gari ya miraa hapa, badala ukanyange mburiki wamalize kuombana, unakuja unawagonga wakuwa wamekaa kwa barabara. Kwa nini? Ndio mekonjuku wewe. Kwa nini? Hiyo ni mbaya sana. Sasa mrume taxi ni kitu nasema ni ati hizi gari zisiporegulatiwa zitakosa a lot of accident. Zitakosa a lot of accident. Mtu tu amekunja hapo ameona ndio hizi gari, badala akanyange breki. Na hizi matatu za Meru ni mbaya sana.
Na wakanyanga mafuta.
Unaenda stage, unapata gari, unaingia kwa gari unapata imejazwa watu hivi. Dereva akipiga kona, side mirror ina bend.
Ndio hiyo.
Na masikio ya watu inasota vumbi. Unaingia kwa gari unapata hiyo gari imekaa mtu amekaa huko nyuma na ng'ombe.
Na avocado.
Ng'ombe ina yani gari zinabeba ng'ombe, zinabeba binadamu, zinabeba mifugo.
Mbaya.
Unaingia huko nyuma unapata kuna mtu ameingia na mabati. Mama amekaa hapa hivi na maharagwe. Wewe umekaa hapa na mahindi. Gari inaenda na kuongezwa pamsi inakuwa githeri.
Mbaya, mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Inakuwa githeri. Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Unaona? Mzee amekaa hapa amelala. Mama amekaa hapa ananyonyesha mtoto. Inapiga mbamsi wana cross friend.
Cross multiplication.
Hiyo.
Cross multiplication.
Yaani gari zinabeba nyumba ya kuku juu, zinabeba msinga ya nyuki, zinabeba misumari. Na hakuna mtu anaregulate mambo. Hii ni mbaya sana.
Mbaya.
Unaona? Hakuna mtu anaregulate mambo.
Mbaya. Mbaya, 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 mbaya.
Dereva mwenyewe unakuta amekula miraa, amekula miraa, amekula miraa, amekula miraa, amekula miraa, akisimamishwa na polisi afunguliwe tu hivi, anafuatwa na kuku, vifaranga, mbuzi.
Mbuzi.
Kondoo.
Sio tungetaka kuambia OCS wa Meru tafadhali. Regulate hizi magari maana zinafanya ni mbaya sana. Accident mbaya sana.
Wanakula vibaya. Kula vibaya.
Mwingine anasimamishwa hapa na polisi. Badala asimame hapa, anaenda kukulia breki huko mbele. Hiyo ni nini hiyo?
Side mirror hiyo ni ya nini?
Sasa unajua venye iling'oka ilikuja ikaingia na mlango wa dirisha ikanikuta huko mahali tulikuwa. Sasa hata watoto hawajatoka kwa hiyo nyumba, murume yeto nditremo so ina nani runguru ya tanda masokanga.
Hawa.
Hiyo ni mbaya sana. Unaona? Ukaona bali runguru ya tanda. Yes. So my piece of advice kwa watu wa Meru ni ati hizi ngari ziregulatiwe. Hakuna venye ngari inaweza beba mnyama na mifugo. Inabaa ibebe binadamu peke yake. Sasa watu mwenye yani conductor aligongwa akatokea kwa dirisha, akakuwa kwa manjani anatolewa na watu wa stima. Dereva naye akatoka na madirisha huko, mwingine kwa bonnet, sasa hata unjui wako wapi.